Nia za misa ziko nia 9. Ya kwanza kumwombea marehemu Roki Babu Melki Omeki, imeombwa na familia yake. Ya pili kumwombea marehemu Mikaeli Rwechengura, Pius Sabu, Margaret Haki, Anastasia Mario, Rashidi Kinango, imeombwa na familia ya Clementina Mamsa. Nia ya tatu ni kumwombea marehemu Pondamali Mvowoli, Maria Joseph Mjikwa, Santus Pondamali na Joseph Pondamali. Misa imeombwa na Maria Pondamali. Ya nne kumwombea mtoto wake Florian Agustino marehemu apate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani, imeombwa na Agustino Makala. Nia ya tano ni kumwombea marehemu Brian Zeno, Albert Joseph, Romani Celestine, Catherine Roman, Arcadius Peter na William Arcadius. Misa imeombwa na Mkristo mmoja. Nia ya sita kumwombea Yusta Masi, Gabriel Mbengesho, Anna Masawe, Martin Jacob, Devota John, Juliet Mlei, Florence Mchombo. Misa imeombwa na familia ya Kifara. Nia ya saba ni kumwombea Francis Manyuka, marehemu Vengerista Romanus, Edward Daudi, Lucia Daudi, Severini Cosmas, Alfonet Ibrahim Bakari, Alfanet na Venance Magonda. Misa imeombwa na Anastasia Manyuka. Nia ya nane ni Mkristo mmoja wa jumuiya ya Mtakatifu Rafaeli anamwomba Mungu awasimamie katika uchaguzi wao wanajumuiya wa jumuiya utakaofanyika tarehe 22. Roho Mtakatifu awaongoze waweze kuchagua kiongozi sahihi. Na nia ya mwisho ni anamshukuru Mungu kwa mema yote anayoendelea kumtendea katika familia yake. Kipekee kabisa anamshukuru kwa mwanaye Constantine Kalushi kutimiza miaka 10. Mungu amkuze katika maadili mema. Mama Bikira Maria awe juu yake siku zote. Imeombwa na familia yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni ndugu zangu katika ibada hii ya misa takatifu leo tukiadhimisha Jumapili ya 29 ya mwaka C. Katika ibada ya leo, mafundisho ambayo tunayapata kwa Mwenyezi Mungu ni kuomba, sala, kusali, kuomba, kutokukata tamaa katika kuomba. Tumeona wenzetu hao wameleta nia zao mbalimbali, wanaomba, wanaombea au wanaomba kitu fulani. Wewe umekuja asubuhi hii na mimi nimekuja asubuhi hii. Hatukuja mikono mitupu kwa Mungu. Tuna kitu nataka tumwambie Mungu, kumshukuru, kumwomba au kumwabudu. Tuna nia fulani tumekuja nayo. Basi tujumuishe nia hizo pamoja na sadaka hii ya altareni. Lakini kabla ya kuanza ibada hii tubute kwanza dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie,
Utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya 8 hadi aya ya 13. Wakati huo Waamaleki walitokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke wapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, bali wakatwaa jiwe wakaliweka chini, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Neno la Bwana. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Usiuache mguu wako usogezwe, yeye akulindaye asisinzie. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli husimama mkono wako wa kuume. Jua hulitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 14 hadi aya na ile sura ya 4 aya ya 2. Wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kuhakikisha hata upate wokovu kwa imani uliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, na kuagizwa mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu, atakaye hukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa.
Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hilo ndilo neno la Bwana. Mungu anatufundisha kuhusu kusali. Kusali na kupokea matokeo ya sala zetu. Kusali bila kuchoka. Ndio maana nimewapongeza kwamba mmekuja kusali. Kusali. Sala ndio fundisho la leo. Hilo tu. Yaani jioni kabisa jamani, sala, kusali. Hivi tusali namna gani? Na sala tuichukulieje? Hicho. Sasa haya mengine ndio kwenda kusema sasa ndio naweka nyama sasa. Huu ndio mfupa kwamba leo ni sala. Sasa ndio tunaenda, hayo mengine vyote ni vikolombwezo tu vya kuweka sasa mnyama kwenye mfupa wa sala. Tusali namna gani? Ndugu zangu, tunaunganika na Mungu katika sala. Mimi nafurahi sana napoona watu wanafanya tafakari, kuta mtu amesali na rozari yake. Na tunafundishwa kusali tunapoamka asubuhi kusali, mchana kusali, tunapopita kwenye kanisa kuna kusali, tunapopita kwenye makaburi kuna kusali. Je, tunasali kivipi katika sala zetu? Kuna wimbo mmoja mimi unanifurahisha sana napoamka asubuhi tu. Umetrend sana kwenye mitandao. Wanaimba, tumeamka salama, tumeamka na afya njema, yatupasa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Sasa umeamka salama, una afya, umeamka na afya njema. Ukiwa mgonjwa pale anaimba tena, tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, yatupasa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Sawa, kumbe mnaufahamu eh? Safi. Kwa hiyo unapoamka, yani hata kama yani umekosa muda kabisa, basi imba hata kwa wimbo, yani kwamba jamani, leo nimeamka kichwa kinauma. Leo nimeamka haiwezekani. Kumbuka ule wimbo kwamba nimeamka na changamoto. Nimeamka na changamoto. Ndugu zangu, tumemsikia Musa anasali katika somo la kwanza. Wako kwenye mapambano na maadui. Musa anasali akiwa na wazee, amekwenda mlimani. Mlimani katika maandiko matakatifu ni sehemu ya kukutana na Mungu. Amekwenda kule anasali. Sasa mnaona hapa bado anaposali saa ananyosha mikono namna hii. Sasa katika kusali kule anachoka. Yaani na akisali akinyanyua mikono hivi, wako labda wako Muheza huko, wanapiga, wanawapiga wale wa Marekisi, wanawapiga. Anapochoka akichoka, na wenyewe wanaanza kupigwa, wanarudishwa mpaka tuseme wanarudishwa mpaka Kilapula. Wanajikusanya tena, wanaanza tena kupiga. Sasa ikawa ni anasali labda anachoka. Jamaa akasema hapa tumwekee mawe, weka jiwe. Wakakaa, wameanza kumshikilia mikono, wanamshikilia mikono, anaendelea kusali, anaendelea kusali. Maana yake nini? Maana yake tunajifunza nini katika somo hili la kwanza? Maana yake hawa Wamaleki wanaowapiga Waisraeli ni nguvu za giza, ni shetani. Kwa sasa maisha yetu ya sasa hivi ni vishawishi. Musa ndio wewe, ndio mimi. Tunaposali na kumwomba Mungu katika mapambano yetu ya maisha, Mungu anatusikia, tunafanikiwa. Tunapochoka kusali, tukachoka kusali, tunarudi kule kule kwenye dhambi. Nguvu za uovu zinatushinda. Tunapoacha sala, nguvu za uovu zinatushinda. Ndio maana tunaambiwa tusichoke kusali. Umeamka na matatizo, mambo hayaendi vizuri katika familia, ukaacha kusali, utaendelea kupigwa, utapigika na nguvu za giza. Tuendelee kusali. Na hawa watu wanaomuinua Musa mikono, wanaomshikilia, Ni wakina nani? Ndio wewe rafiki yangu, mwenzangu, unayenijua mimi Father Nitunga. Unaona Father Nitunga anasali, anasali amechoka, nguvu za giza zinampiga. Wewe sasa unisaidie mimi katika sala, niinue mikono, niunge katika, niombee. Tunahitaji kusapotiana. Sasa kusapotiana sijui nini, sio kwenda kusapotiana nini? Nyinyi vijana kusapotiana ndio nini Kiswahili? Kusaidiana Kuinuana, kusaidiana katika sala. Yaani katika sala tunaweza tukachoka. Ndio tufundisho tunalopata. Kwa hiyo tusali, tusali, tusali. Na katika somo la Injili Yesu ndo anasema vizuri kwamba hii sala watu wanachoka. Lakini tuige mfano wa huyu mama mjane. Unajua katika maandiko matakatifu, yani ukishasikia mjane, maana yake mjane ni mtu maskini, mjane ni mtu anayeonewa. Yaani mjane ni mtu ambaye yani anaonewa, hana haki katika jamii. Na Yesu anamtumia huyu mjane kuonyesha kwamba wewe, hata wewe unaweza ukawa ni mjane katika mambo haya ya sala, uko duni sana. Na anasema huyu Mungu sasa sio kwamba anafananishwa na huyu kadhi katili. Yesu hamfananishi Mungu na kadhi katili, bali anasema kama huyu mbaya kadhi katili alikuwa katili ameweza kumpa haki huyu mjane, je, Mungu ambaye ni mwema si atatoa zaidi? Ndio maana anasema tusali, tusali. Tusikate tamaa kama huyu mjane, tusali, Mungu atatupenda zaidi, anatupenda zaidi, atatujalia. Sasa ndugu zangu, tunaposali, unaweza ukawa sasa hivi unafanya hata novena ya maombi fulani. Tukumbuke kitu hiki katika majibu ya sala za Mungu. Tunapomuomba Mungu, Mungu ananijua mimi na anakujua wewe vizuri. Tunapoomba kuna majibu matatu. Katika sala zako usije ukachoka. Tunapoomba kuna majibu matatu. Jibu la kwanza, Father Nitunga, unaniomba hili mimi Mungu, hili ninavyokufahamu wewe, chukua, litakusaidia. Sijui nimeomba nini, unaweza ukakisia tu labda nimeomba nini. Mungu anasema chukua, mtoto mwema, mtoto mzuri, chukua, nakufahamu vizuri. Naweza nikawa naomba kitu, naomba kitu, naomba kitu. Siku zinaenda tu akitimiliki, timiliki. Naomba, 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 naomba. Mungu anasema ninavyokujua Father Nitunga, wewe hebu subiri kwanza, nitakupa baadaye. Kwa sasa hivi nikikupa hakikufai. Mungu ananijua mimi vizuri, anakujua na wewe vizuri. Kitu hiki unachoomba sasa hivi nikikupa, ngoja kwanza. Lakini pia naweza nikaomba, nikaomba, Mungu anasema ninavyokujua Nitunga, hiki sikupi ng'o. Yaani hiki sikupi, nikikupa na kuharibu kiroho, hiki kitakuangusha kabisa, kitu hiki sikupi. Hayo ndio majibu matatu ambayo tunapokea katika sala. La kwanza utapata. La pili, Mungu anakuambia anakuchelewesha, ana kitu chake, ana fundisho lake ataka atoe. Na la tatu hakupi. Hakupi. Na wengine anaweza akawapa kwa kutupa sisi mifano. Kuna mtu mwingine alikuwa anabidii sana kuja kanisani, yani Mungu Baba, unajua ninavyokaa, ninakaa mbali huku. Na mimi jinsi ninavyokupenda kwenda kwenye mambo ya sala, nijalie nipate hata kaviti tu, kagari kadogo tu kanisaidie mimi niweze kutoka hapa niende kwenye sala, niungane na wenzangu niwe na wai. Si unaona Mungu saa nyingine mvua zinanyesha na mimi Mungu anakupa. Akishakupa misele sasa. Yaani wewe unakwenda misele. Yaani ndio Jumapili ndio uje kabisa, umelipaki gari umechoka. Sasa Mungu amekusaidia kuharibu, lakini labda ametoa kwa ajili ya mafundisho. Juzi juzi nakutana na tunakutana na mapadri tuliosoma nao. Kaniona nina gari na ako ka Prado kangu ako ka miaka mingi, lakini akatunza tunza, sema mwanangu una mnyama. Na vyeti gari ni mnyama. Sasa mwanangu una mnyama mzuri. Aise ningelipata hili. Mimi niweze tu Arusha, napiga misele aise. Yaani yule kichombo na mimi umekaa tu kinaoza tu. Nikasema ndio maana Mungu hakupi. Anakujua kumbe ukipata unapiga misele. Baada ya kusema nikipata hili sasa niende nikapigie utume na nini, labda nisaidie niwaye. Unaona? Yaani mtu unawaza kwamba nikipata hiki asi nitawalingishia. Mungu hakupi. Anajua kumbe Mungu anatujua kwamba huyu nikimpa hiki kitamharibu, huyu nikimpa hiki kitamsaidia, huyu nikimpa hii, ngoja ni tuangalie, tusimtangulie Mungu. Mungu anajua kitu gani cha kutupa. Katika sala zetu tuwe wavumilivu. Na vitu Vingine ni mitihani. Lakini vitu vingine pia tunaweza tukawa tunasaidiwa, sisi hatujui. Sisi hatujui. Kwa mfano, mtu umekuwa mgonjwa. Umekuwa mgonjwa. Unaweza kwenda ukatembelea watu hospitalini kule. Kuna watu wengine hadi wamevunjika miguu. Mtu amevunjika miguu kabisa. Hapa sasa nalala muda mrefu. Sasa wale wanasema wanaombea watu na kupona haraka. Mpeleke pale mwambie haya, muombe huyu mfupa uunge sasa hivi tupate muujiza hapa asimame. Si utasema kama ni hivyo basi kumbe wao wanatudanganya, hawaombei watu. Sasa mbona hii mifupa si unge sasa? Si nyinyi makarismatiki walokole, si mnasema mnaombea watu. Twende sasa hospitali. Mimi mtu wangu yuko hivi, muombee aunge miguu mifupa sasa hivi hapa atoke. Hapana. Mtu unapomwombea hata kama mfupa uponi, lakini unamponya kiroho, unampa faraja, unamrudisha kwa Mungu aweze kuvumilia mateso yake. Na kama hii tiba Mungu ameshaweka kwa kupitia madaktari kwamba itachukua labda ni miezi 6, itachukua mingapi, basi aweze kuwa na ule uvumilivu. Mungu anatupa majibu kutokana na anavyopenda yeye. Ndugu zangu, mimi katika maisha yangu tunaposema sala zinajibiwa kweli na Mungu. Labda wewe hujawahi kupata, mimi nimeshapata katika maisha yangu. Yaani kabisa nikasema hapa Mungu ameingilia kati. Sio kwa nguvu zangu wala sio kwa nini. Nilivyokuwa mseminari mdogo zamani, natoa ushuhuda. Sasa huu ni ushuhuda. Nilipokuwa mseminari mdogo, wala sio siri. Mdogo wangu wakati naye anaanza mafunzo naye ya upadre wa shirika huko. Akatakiwa waende nchi za nje, ilikuwa ni hapo Kenya wakasome. Sasa kipindi kile kupata passport ilikuwa kazi kweli. Passport. Na yeye yuko pale, anatakiwa wazazi wake ndio washughulikie hilo swala. Kimwangalia mzazi wangu kijijini ndio ashughulikie passport, haiwezekani. Yaani ni kumsumbua tu. Kwa hiyo ikabidi mimi niko likizo sasa na mimi niko mseminari, nianze kufuatilia kumsaidia mdogo wangu aweze kupata hicho kitu. Kaenda Tanga, wakati passport zilikuwa zinatoka tu mikoani. Zamani sana. Kaenda pale, kazungumza na mtu nikapigwa hela. Akasema basi nitakusaidia hapa passport ya nini, nitakunani kusongoja ndio Dar es Salaam na nini. Basi tukafanya kila kitu. Kaenda Dar es Salaam, kapata passport, kaja, haya passport yako hii hapa. Kampelekea bwana mdogo. Fika akaipeleka kwa mkuu wake. Kufika kwa mkuu wake, kaangaliwa sema, unataka uliingize shirika katika matatizo? Hii passport feki hii. Nyara za serikali feki. Yaani ngoma imekuwa shida, kesi kubwa. Kumbe ilikuwa haina muhuri. Mzee passport zina muhuri fulani wa moto kaka. Haijagongwa. Passport fake. Nikiangalia hizo shughuli nilizofanya. Passport fake. Na nitali nyara ya serikali, yani unafanya kuogopa mama yangu. Maana hata ukishikwa nayo lazima ueleze umepata wapi. Na huku kashaharibikiwa, mdogo kashaharibikiwa kwamba mambo haya ya utapeli tapeli, na yani mnaleta mpaka kwenye kanisa utapeli. Ai, hali ilikuwa mbaya. Akaenda akasema anaona hali imeharibika sasa, sijui nitafanyaje. Passport hii imekuwa fake sasa, nimeshajichafua huko kwa wakubwa. Akasema yani sasa, yani hapa nimeshaharibika, kila kitu kimeharibika. Nikachukua ile passport nikasema sasa hapa simfuati tena yule jamaa. Kwa sababu yani nikimwangalia mimi ninamchukia, sasa sijui nimrukie kichwa. Yani ananitapeli hata mimi. Wakati niko ni flateli fulani, nikaamua kuchukua ile passport. Nikapanda gari naenda Dar es Salaam. Niende uhamiaji pale nimpate hata mtu tu wa kuweza kunisaidia. Ni nani? Sina mtu ninayemfahamu wala sijui chochote. Alafu Dar es Salaam kwenyewe mgeni. Nikapanda gari. Nimeanza kusali tokea naanza hapa ni sala tu. Mungu aniongoze, Mungu niongoze, na sali rozari na kila aina ya sala na sali mpaka Dar es Salaam. Kwanza mwenyewe natetemeka, hata ile passport sitaki mtu aione. Nikaenda mpaka pale uhamiaji. Yaani naangalia hata mtu ambaye atacheka cheka kidogo nimuulize, wale wafanyakazi wa uhamiaji kila anayepita pale. Ah, habari brother. Ah, anapita tu. Watu wengi pale penye ofisi, watu wengi ni hivyo naenda. Yaani nikafika sasa nikakaa tu. Nikasema sasa hapa nifanyeje? Nimekaa sije, akapita jamaa mmoja, kijana hivi. Habari sasa hizi? Ah, salamu. Bwana kama nakukumbuka hivi. Nikasema yaani tayari hapo, yaani nishaanza kupata ahueni yani. Sijakula wala sijafanyaje.
Akasema ndo, yani kana hapo amevaa zile nguo za uhamiaji, kama nakukumbuka hivi. Nikasema ndio, hata mimi kana nakukumbuka hivi, simkumbuki chochote. Hata mimi kama nakukumbuka hivi. Habari za siku nyingi bwana. Salama bwana. Hebu nikumbushe basi jina lako. Na sura inakuja lakini jina kama linapotea potea hivi. Sema mimi naitwa nani? Tulisoma wote shule ya msingi wakati nyinyi mko mablaza darasa la 6, sisi tulikuwa la 4. I said ndio, kweli tulisoma wote, nakumbuka sasa, nakumbuka. Na hata hivyo bado simkumbuki. Sasa akasema, sasa samahani, labda tuzungumzie hapa kwa sababu mimi ofisi yangu bwana siwezi kukaribisha mtu. Kwa sababu ofisi yangu ni huko chini huko ndio nakohifadhi nani mafaili yote, madokumenti yote hapa ndio niko huko. Sasa ndio hicho mimi nilikuwa natafuta aisee. Natafuta mtu anayehifadhi hao mafaili. Sasa sikiliza, kabla hatujaanza kuongea mimi bwana alikuwa na shida sasa. Una shida gani? Sasa bwana, na passport hapa sasa nataka tu uprove kwamba hii ni halali au fake. Asema hebu leta. Kaangalia, hii itakuwa halali. Sasa shida nini? Anambia haina muhuri. Hebu ngoja kwanza niende kwenye mafaili. Akaenda huko mafaili akaangalia angalia kurudi. Maana nilimpa namba, sikumpa passport, ngoja nilimpa namba tu. Hebu kaniangalie namba kama ipo, ni halali au. Akaenda. Kurudi asema, hii naona sio hii. Ya jamaa mmoja anaitwa Diomedi Nitunga. Sasa Diomedi Nitunga maana kwanza yeye hamjui kwa sababu hajasoma ile shule. Alafu mimi shuleni nilikuwa naitwa Sylvester Ludovic. Yaani babangu alikuwa anaitwa Ludovic, kanizwa Ludovic. Kwa hiyo hamna mahusiano yoyote, yeye anajua anaitwa Sylvester Ludovic. Alijua ni passport yangu. Alafu anarudi anasema hii jamaa mmoja anaitwa Diomedi Nitunga. Nikamwambia ndio huyo huyo. I say kwanza da. Yes, mpaka napiga ishara msalaba, yeye alikuwa Muislamu, mimi napiga ishara msalaba. Anambia sasa ndio tuongee sasa, ndio hiyo hiyo. Hebu sasa haina muhuri hapa bwana, ndio passport yenyewe ndio hii. Akaenda kule, akaenda akamwambia jamaa, wewe mjinga sana, wewe unatoa passport hata unasahau kupiga muhuri, utafungwa. Ikapigwa muhuri nikaletewa. Kitu kidogo tu. Basi nikaweka passport yangu hapa. Pale ndio nikajua jamani, sala. Sala zinasaidia, sala zinajibiwa. Mungu akiamua kujibu sala anajibu. Na huo mfano na hiyo experience ambayo nimeipata kipindi kile tokea nikiwa mdogo mpaka leo, nasema kabisa sala zinasaidia. Nilivyookoka kwa ile kitu, basi nikaja nikamwambia yule jamaa. Jamaa alisikitika kwa sababu kulikuwa na watu wengine pia wamewafanyia mpango, wanaishi huko Ulaya. Yaani wamekuja kurenew passport zao zote hazina mihuri. Kashawatumia tayari na DHL. Ilikuwa ni shida. Lakini mimi kwa huu mfano kweli nasema Mungu anajibu majibu. Sala anazijibu. Tusikate tamaa katika kusali. Tuendelee kusali. Na katika kusali kila mtu ana manani yake. Sasa mimi nasikitika jamani. Juzi juzi hapa tulikuwa tumeanza kusali kuhusu kupata askofu. Na sisi mikono imenyanyuka, mwisho wake imechoka. Tumeacha ile sala. Nimesali kwa. Mmesali wiki iliyopita?
Ndio.
Mmesali eh?
Ndio.
Okay. Lakini basi unaona watu kama wamechoka. Tusichoke. Nasema Mungu anajibu sala. Kipindi kilichopita niliwaambia kwamba tunaposali tumwachie Mungu atujibu. Wewe unaweza ukawa labda tu sasa hivi tunaombea askofu, unaweza ukaona mtu wako unasema fulani awe askofu, fulani awe askofu. Tumwachie Mungu. Tulimpata Baba Banzi ambaye Mungu alituletea sisi, hatukumtegemea. Yesu mwana wa Mungu aliomba. Lakini hata hilo Mungu akasema sikupi. Mungu alimkatalia Yesu ombi lake, mnalijua? Katika mateso makali Yesu mwana wa Mungu aliomba, E Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, bali si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimie. Yesu alifika wakati aliomba kitu fulani, Yesu akamnyima, Mungu akamnyima. Kumbe na sisi tunapoomba tusisahau kusema mapenzi yako yatimie. Umekuwa mgonjwa, huwezi, useme Baba, ninaomba uniondoe katika mateso haya, ila kama unanipitisha katika mateso haya kwa sababu ya sadaka au kwa nini, unipe uvumilivu, mapenzi yako yati. Ndugu zangu, kuna watakatifu waliishi maisha matakatifu na wakapata mateso. Tusikwepe mateso. Saa ingine mateso ni kwa ajili ya utakatifu, kutakatifuza wewe. Kama ni mume wako anapata mateso sasa hivi, labda anakutakatifuza familia au anatakatifuza watu wengine. Unaweza ukaa huko hospitali, lakini mateso yako ni kutakatifuza hata mimi padre. Padre Pio mnamfahamu? Padre Pio eh? Mmeshasoma habari zake. Alipata mateso. Alipata madonda. Ukisoma alikuwa madonda yanauma. Madonda yale matano ya Yesu.
Aliyapata. Ni mtu wa Mungu, mtu ambaye alikuwa anasali mpaka anaona vitu vya mbele, alikuwa anasaidia watu. Akapata mateso, mahangaiko na madonda juu. Wenzake walikuwa wanamsema, huyu naye huyu ajifanye mlokole lokole. Siku hizi nikasema hivyo, zamani walokole kwa wapo. Ajifanye kama mlokole, ajifadumu katika sala na madonda yake mpaka alivyokufa madonda yale ndio yamekauka. Lakini sasa hivi ni mtakatifu. Wewe ni nani usiyepata madonda? Wewe ni nani usiyepata mateso? Na ndio maana yule kijana anaimba, tumeamka na changamoto, yatupasa kushukuru kwa kila hali. Ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote anayetutendea katika maisha yetu. Tunaposali sala zetu zijue zina maombi. Na tunaposali basi tufanyaje? Tuchukue muda maalum, sehemu nzuri, tukwepe vishawishi, makelele kelele. Weka sehemu yako nzuri, kama ni nyumbani kwenu mnatafuta kachumba sehemu kasala, muwe na utulivu. Sala ziwe za tafakari. Yaani unaposali ujue maneno haya unasema. Mara nyingine tunasali hapa, saa nyingine hata mimi naona aibu, unaweza tukawa tunasali na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, labda na mimi nafungua fungua kitabu. Wewe unaweza ukawa tunasali hapo, unaona mwingine anainama, mara anajikuna, sijui anafanya hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, anachukua kitabu. Unashughulika huku unasali. Hiyo sio sala. Sali, tulia katika sala. Sawa eh? Basi wengine wanaweza kawa na sala zao wanafurahi. Yaani mtu anaweza kaa, yani sala ya mtoto ni tofauti. Mtoto akisali unaweza kusema mtoto mjinga eh? Vitu vyake vinavyofurahisha ni vingine, yeye anaomba vitu vingine. Sasa hivi kuna sauti ya mtoto ina trend kwenye mitandao. Mimi napenda sana kuisikiliza. Na huyu mtoto anaweza ni Mchaga huyo. Asa basi bana, nilipita kwenye sherehe moja nakwambia hiyo sherehe, babu kubwa hiyo sherehe ya kitajiri. Nakwambia nimekula mtoli una nyama nyingi, nimefurahi nyama nyingi za kumwaga. Yaani mtu anafurahia nyama, mtoli una nyama. Yaani sasa nikapiga na soda yangu, mlinzi akaja akanitoa pale. Hiyo sherehe ya kitajiri. Mtoto anafurahia mtoli wenye nyama. Yaani anamshukuru Mungu amepata mtoli wenye nyama. Labda wewe unaumwa utakiwi kula nyama. Yaani unaposikia mtoto anashukuru kwa ajili ya mtoli wenye nyama, wakati wewe uruhusiwi kula nyama kwa sababu ya ugonjwa, sasa mtoto anashukuru nini sasa? Kumbe tushukuru. Na mwisho kabisa, najua watu wanasala. Kuna wana Simba sasa hivi wanasali. Kuna wana Yanga nao wanasali. Ndugu zangu, wewe kama ni Simba, yani unasali kabisa Yanga ili asipite, yani asishinde Sudani. Yani ni sala hiyo nao unasali kabisa. Mtu umekaa unasali, unawasalia wapinzani wako wakifika Sudani washindwe ili warudi wasiingie makundi. Alafu bado unategemea kwamba Mungu ataisikiliza hii sala. Alafu Mungu atakwambia sala hii sisikilizi. Sala hii sisikilizi. Kwa hiyo jamani, huyu Mungu tunampelekea sala nyingi, ana vitu vingi vya kuna wagonjwa, lakini unaposali kwa sala mashabiki wa Simba na Yanga, au Yanga wasali ili Simba nani wale jamaa wakija hapa Tanzania wapindue meza nao wafunge Simba na wenyewe wakome. Wanatamba sana. Hizo sala kwa kweli tunategemea Mungu azisikilize. Na watu wako serious. Serious kabisa, mkuja kanisa mnasali namna hiyo. Kwa hiyo jamani, tupeleke maombi kwa Mungu, maombi ambayo tunajua kabisa haya kweli ni maombi ya kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Tunachomuomba Mungu, tumuombe kitu cha kutusaidia katika maisha ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa,
Kadiri ya maandiko, akapaa
mbinguni, amekaa kuume kwa Baba,
atakuja Yetu ili tumwendee Baba na maombi yetu yote. Tukiwa na njaa tumwambie, tunapokosa kazi tumuombe msaada. Hakuna shida ambazo hatuwezi kumwambia, kwani yupo tayari kusikiliza kadiri uamuzi wake. Ee Baba Mungu.
Mjane wa Injili hakuacha kumwomba hakimu ampatie haki yake. Utupe neema ya kudumu katika sala zetu kwa matumaini ya kusikilizwa kadiri ya uamuzi wako, e Bwana. Utupelekee Roho wako Mtakatifu ili atuongoze katika maisha yetu ya kila siku, e Bwana. Utusaidie tusisahau kuwaombea wengine wenye shida, wazazi, jamaa, adui na marafiki, e Bwana. Uwapokee waumini wote marehemu waliokutegemea na kukutumikia, e Bwana. Sala ya kumwomba Mungu atupatie mchungaji mkuu wa jimbo letu la Tanga. E Mungu Mwenyezi wa milele, sisi familia yako Jimbo Katoliki la Tanga tunakushukuru kwa zawadi ya wokovu unapotupatia njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa neema na wema wako mkuu kwa kutuzawadia maaskofu wema na wachungaji hodari katika nyakati mbalimbali. Tunakushukuru kwa ustawi wa maendeleo ya kiroho na kimwili. Aidha, tunakushukuru kwa majitoleo ya mtumishi wako Askofu Anthony Mathias Banzi aliyekuwa mchungaji mkuu wa jimbo letu, ambaye amekupendeza hata ukamuita kwako ili umshirikishe maisha ya uzima wa milele. Na sasa, ee Baba mwema, familia yako ya Jimbo Katoliki la Tanga, kwa unyenyekevu mkuu tunakuomba utupatie mchungaji mkuu mwingine atakayechunga kondoo wako jimboni mwetu. Tunahitaji mchungaji mwenye upendo wa kibaba atakayetuongoza kwenye malisho mema ya kiroho na kimwili, ili tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu tukomae katika wema, utakatifu, ukweli, umoja na amani. Baba mwema, tunaomba ukitakatifuze kipindi hiki cha mpito tunapozama katika maombi, uvumilivu na subira. Tuepushe na hila za shetani, tusiingie katika mtafaruku na mgawanyiko. Tujalie neema ya kudumu katika upendo, amani, ushirikiano na msimamizi mkuu wa jimbo letu, tuweze kuwa mwili mmoja, roho moja katika Kristo. Bikira Maria, mama wa Kanisa.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Amina. E Bwana, tunakuomba utujalie tuweze kukutumikia kwa uhuru wa moyo kwa vipaji vyako. Ututakase kwa neema yako na utusafishe kwa mafumbo haya haya tunayoadhimisha, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana wewe jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata kwa kutuhurumia ukamtoa kwetu mkombozi. Ulitaka aishi sawa na sisi, lakini bila dhambi, ili upate kupenda ndani yetu yale uliyokuwa unayapenda ndani ya mwanao, ambaye kwa utii wake tumerudishiwa vipaji vyako tulivyovipoteza kwa dhambi ya kutotii kwetu. Kwa hiyo, E Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemu ya utakatifu wote.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, msimamizi wetu wa jimbo, maaskofu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na hasa wale ambao majina yao tumeyataja kabla ya misa. Na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili nasi kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa.
Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Akavumisha upepo na dhoruba, ukayainua juu mawimbi yaliyopanda mbinguni wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni
Amekuja apate kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie ili kwa njia ya kushiriki mara nyingi mafumbo haya mbinguni tuweze kupata msaada wa riziki za duniani na ufahamu wa mema ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Endelea kutoa ambao mnatoa. Jua hali ya maisha ni ngumu, basi Mungu aendelee kuwabariki sana kwa majitoleo yenu. Yeye anajua mahangaiko yenu, anajua shida zenu, ataendelea kuwabariki. Na mwisho kabisa, nawaombea wapenzi wa Simba na Yanga baraka. Muombeane wote mazuri, Sala yote ambayo itaenda vibaya kwa mwenzako itakurudia mwenyewe. Mungu hana unafiki. Kwa hiyo wote waweze kupita vizuri katika makundi yao na hatimaye wote muwe na furaha siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Moyo Mtakatifu wa Yesu.